Kumtoa Denmark akaja hapa tunamlipa dola, alafu anakuja kuijua Uganda siku ya mechi. Akituambia hivyo manake ameshindwa kazi.
Au wasubiri mechi ya kirafiki ya Zanzibar
Sio?
Kwa hiyo ilibidi afanye.
Au wasubiri waje Uganda mpaka wacheze Zanzibar ndo ajue kwamba Uganda tunacheza nao wakoje.
ndo aione. Eh. Zanzibar ndo aione.
Eh.
Akitaka kutuambia hivyo manake kazi yake yeye haiwezi.
Atakuwa anatukosea.
Akituzungumzia pia habari ya wachezaji, unajua hizi nchi zetu sisi zilivyo.
Eh.
Kwa Kim nilivyo alivyokaa muda mrefu hapa, nilikuwa nategemea nchi yetu naijua vya kutosha, wachezaji wetu wanajua vya kutosha. Tangu anakuja kwa mara ya kwanza akiwa msaidizi wa Jan Poulsen, wachezaji wengi walikuwa wanawajua, hao wengi waliokuwepo hapa walikuwepo mpaka anako au Mohamed anayesema amefanya kosa dogo. Of course ni kosa kubwa. Kosa linalopelekea goli timu kufungwa haliwezi kuwa kosa dogo kwenye mpira.
Mm. Mm.
Kosa lako moja kwa moja limeenda kufunga goli, alafu unasema umefanya kosa dogo. Hau sasa kosa kubwa litakuwaje? Uchinje mtu? Kwa sababu wewe umefanya kosa, unataka kumpiga mtu chenga, umenyang'anywa mpira, mtu ameenda kufunga, aliyekunyang'anya akampiga chenga mtu wa pili, kafunga, afu inakuwa kosa dogo.
Mm. Mm.
Haiwezi kuwa kosa dogo.
Kwa
Hawa kina Mohamed aliwafundisha wakiwa under 17.
eh.
Eh.
Sawa?
Mm.
Akaja alipokuja hapa kwa sababu alikuja kwenye under 17 akatoka, akapewa timu ya taifa wakubwa, akatoka, akarudi tena kwenye under 17 kwenda Gaboni, akatoka akarudi kwenye timu hii. Anajua sisi kuna baadhi ya wachezaji ndio mzizi.
Mm. Mm.
Sio hata kuwatoa, kuwa phase out, wanatakiwa waondoke kidogo kidogo sana, sio kama anavyotaka kulazimisha yeye.
Mm.
Mm.
Nchi hii tulipo kwenye sisi mashindano yetu tunasema AFCON yetu sisi ni chani,
Mm.
Mm.
na AFCON ile reality ile kwetu ni World Cup.
Mm.
AFCON yetu imekuja, tutumie silaha tulizokuwa nazo zote, watuvushe atufikishe AFCON.
Mm.
Kama unataka kuingiza vijana wako kidogo kidogo utawaingiza.
Mm. Mm.
Hatuwezi kwenda John Bocco yuko mzima hatumtumii, sio kweli. Sisi tunapaswa kutumia John Bocco, sisi tunapaswa kutumia Erasto Nyoni, sisi tunapaswa kutumia Kevin Yondani kama yupo.
Hawapati nafasi kwenye timu zao.
Wapi? Shehe, kwenye nchi hizi au Uganda sisi ambao ndo of course ndo wababe wetu.
Mm.
Uganda si wanatufunga wanavyotaka.
Mm. Mm.
Eneo ambalo sisi tumewahi kuwafunga Uganda tukajidai ni wakati wao wamesha qualify kwa AFCON, sisi tunatafuta nafasi, wao hakuna wanachokitaka, tukawafunga goli tatu.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Vinginevyo under 15 wanatufunga, under 17 wanatufunga, under 20 tushafungwa na hiyo wakubwa wanatupiga.
Mm. Eh.
Sawa? Lakini washawahi kwenda kwenye AFCON wakiwa na Waswa ambaye hana timu.
Mm.
Sio achezi, hana timu.
Eh.
Washakuwa na Okwi hana timu na wanamuita kwenye timu yao. Kwa nini?
Mm.
Wanajua umuhimu wao wachezaji kwenye timu yao.
Eh.
Kabisa.
Na sio tena wao ndio bora kwenye hizi aliotufunga. Sawa?
Mm.
Alitufunga akiwa under 15.
15 under 17.
Anatufunga leo akiwa under 17 timu ya wakubwa.
Mm.
Si ndio? Maana yake ni kwamba grooming ya kwao wao ni nzuri zaidi ya kwetu.
Yani inauma sana. Mm.
Sawa sawa?
Mm.
Lakini walishawahi kwenda kwenye mashindano makubwa wakiwa na nahodha ambaye hana timu. Hana timu kabisa, sio hapangwi, hana timu. Sembuse hao kina Bocco kina Erasto ambao wana timu wanafanya mazoezi. Sisi tunajua kuna wakati fulani tunataka kujifanya sisi tuko mbali, hatuko huko sisi.
Mm.
Ndio huu kweli. Tunakuja kuambiana hapa. Hata hao watoto mnaoona kama ni wadogo.
Mm.
Lakini tukitaka tuambiane kabisa huyu ana miaka mingapi, sio
Eh.
Mm.
udogo unaotajwa.
Ngoja
Ndio maana sehemu nyingine
Kama.
eh.
tunapata matatizo na sisi hatuna wazee wa kutisha
Jemedari. Mm.
Eh.
kwenye mpira huu. Si wenyewe tunatoana toana tu kwenye mpira wakati mwingine.
Eh.
Mm.
Sawa? Tunakuja tunawategemea hapo wachezaji wengi wa Kongo wako. Wachezaji wengine wanatoka West Africa. Lakini tunaona wetu wa ndani
Mm.
Eh.
kwa sababu tumeanza kuona muda mrefu wazee kulikoni hao. Tofauti yao inaweza kuwa mwaka mmoja miwili.
Sawa sawa.
Tunashindwa kuwatumia wachezaji wetu kwa kuambiana huyo mzee tuliwafunza kina Pawasa, mimi na historia hiyo kwa kuwaita wazee wakati walikuwa bado wadogo wanaweza kutusaidia.
Mm.
Tuta.
Ni tofauti iliyokuwepo pale kiwanjani jana, wala sio ya mtu kukaa akajitapa nayo kwa muda mrefu.
Mm.
Hata sisi tungeweza kuibuka vinara, na bado mimi naamini Taifa Stars wana hiyo nafasi, wanaweza kwenda kupindua table kule, kwa sababu wamesha kwanza wana uzoefu wa jambo hilo, wameshafanya kwenye mashindano haya ya CHAN.
Lakini jemedari eh. Mm.
Tulisha kufungwa hapa na Kenya, tukaenda kwao tukawafunga, tukaenda kwenye penalty tukawatoa. Wakaja wakatupiga Sudani, tukaenda kwao tukawatia 2-1, tukaenda CHAN iliyopita. Kwa hiyo tuna huo uzoefu na kuna hiyo nafasi bado.
Mm. Mm.
Tumefungwa moja, na ukiona mechi ilivyokuwa jana, sisi uwezo wa kufunga bao moja upo, na most of the time Uganda walikuwa wanacheza kama watu wanaozuia.
Mm.
Wakawa wanatushambulia kwa kutustukiza.
Mm.
Wakitaka kwenda kujitanua na mwalimu wetu akatumia watu wake vizuri, tunaweza kufunga na sisi. Kwa hiyo sio issue kwamba yes.
Lakini mwamuzi alituua jana.
Yes, mwamuzi alituua, that was not offside. Ilikuwa ni goal kabisa.
Mm.
Hata yeye mwenyewe ukiangalia marejeo ya picha televisheni, yeye alikuwa mbali kuliko ni mstari uliokuwa unawaonyesha watu wanaogombea mpira.
Mm. Mm.
Movement aliyofanya Daniel Lyanga wakati mpira unapigwa hakuwa offside.
Eh.
Hakuwa offside. Kwa hiyo tumefungwa nyumbani na tumeonewa.
Okay.